Wadada Center, wadada mpo? Changamkeni. Dada huko nyuma upo? Sawa. Karibuni tena katika siku yetu ya Jumamosi, siku za events zetu ambazo tunakutana kama kawaida kujifunza, kuelimishana, kutoa madukuduku yetu, lakini kikubwa kabisa kuboresha huduma yetu ambayo sisi kama wadada tunatoa kwa waajiri wetu huko nyumbani. Na mwezi huu, mada ya mwezi huu itakuwa ni imani za kiroho zinaweza kuathiri vipi au zinaathiri vipi mahusiano kati ya bosi au mwajiri na dada. Yaani imani za kiroho zinaweza au zinaathiri vipi mahusiano kati ya dada au na mwajiri. Kwa hiyo wewe kama dada jiandae, tafakari, share na sisi kwamba imani yako ya kiroho inaweza au imeleta athara gani au madhara gani au kitu ambacho kinakukosesha raha katika utendaji kazi wako baina ya wewe na bosi kutokana na tofauti au yaani namna zozote zile zilizopo katika imani zenu. Tumeelewana eh? Nirudie tena. Mmeelewa? Basi vizuri. So wakati mnatafakari hivyo, mnajiandaa kushare pamoja na sisi. Kama kawaida ningependa kumkaribisha superwoman wetu Madam Joyce Kiria ili aweze kutukumbusha, kutuambia mawili matatu ambayo amejiandaa kuongea na sisi siku ya leo kabla tujafika kwenda kuchambua mada yetu kwa undani zaidi. Hivyo Madam Joyce, karibu sana. Karibu sana.
Nashukuru sana Wadada Center. Kwa mara nyingine tena nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametupa uzima na afya, na siku ya leo ni siku nyingine ya kuendelea kuitia nguvu yake na ufalme wake ambao ametuagiza kuja kueneza hapa duniani. Kwa hiyo nimeanza na mimi kwa namna ya imani, maana leo mada yetu ni ya imani. Lakini ni kwa namna gani sasa hizi imani zetu tulizonazo zinatuvuruga katika mahusiano yetu ya kikazi? Hiyo ndio mada iliyopo mbele yetu. Kwa hiyo na mimi kwa kweli niseme niwakaribishe sana kwenye mmoja kati ya mradi wetu mahususi kabisa ambao unautangaza ufalme wa Mungu kwa namna mbili. Namna ya kwanza, wadada wanapitia kwenye hizi kazi kwenda kutimiza malengo yao, lakini kwa kuakisi tabia za kimungu. Na la pili, mabosi wanapata sapoti kwenye familia zao, nguvu kazi ya watu wanaokwenda kuwasaidia, lakini kwa kuzingatia tabia za kimungu. Sasa kama hayo ndio malengo yetu makuu, manake katikati yetu Mungu ndio amesimama. Inakuwaje tunapata changamoto kubwa sana na baadhi ya sisi ambao tunasema tuna hizi imani mbalimbali, tunaanza kupigana, tunaanza kurushiana maneno makali kwa sababu ya imani. Hilo limekaaje? Leo hapa lazima tuwekeane sawa kupitia mradi huu, kupitia platform hii ambayo tunakutana mara moja kwa mwezi kwa lengo la kutatua zile changamoto ambazo tumekuwa tunakumbana nazo kila siku. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Lakini niwakumbushe kwamba Wadada Center kwa kweli ni mradi ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 10 ukitoa huduma nzuri kabisa kwa wadada kupata ajira ambazo zinawapatia mitaji, wanakwenda kuendelea na shughuli zao za ujasiriamali ili na wao waweze kufika mbali. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaamini kupitia neno la Mungu ambalo limetuelekeza kwamba ufalme wa Mungu unafanana na mbegu ndogo kabisa, ambayo hiyo mbegu ni kama hii miti ya haradali iliyoko hapa. Maana yake inaota haraka sana. Hii miti tumeipanda juzi juzi tu, lakini tayari ishakuwa mikubwa. Maana yake nini? Wadada wanapokuja kufanya kazi kwenye hizi kazi za ndani ambazo kwa macho ya kidunia wanaona ni kazi zenye zilizodharaulika, lakini sio kweli. Kwenye macho ya Mungu ni kazi zenye thamani, zenye tija, kwa sababu tunakwenda kutoa huduma kwa malaika, watoto wadogo ambao hawajajitambua, wanaohitaji usaidizi. Kama tukisoma neno la Mungu, Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa hiyo dada atakayekaa na watoto wadogo kwa kuwapiga, kwa kuwanyanyasa, kwa kweli huo sio kuutangaza ufalme wa Mungu. Sawa? Lakini pia mabosi watakaokaa na wadada kwa kuwanyanyasa, kwa sababu wanaona wametoka kwenye familia maskini, wanaona hawana kipato, huo pia ni ufalme wa shetani. Huo sio kuutangaza ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo huu mradi wa Wadada Center ni mradi ambao unasimama katika haki, unasimama katika kueneza upendo na tabia zote za kimungu. Haki, upendo, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Sawa jamani?
Ndio.
Sawa, tuko pamoja? Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ya mradi huu wa Wadada Center. Sasa ni changamoto gani tumekuwa tunakutana nazo kwenye masuala haya ya kiimani ambayo yanaakisi tabia ambazo licha ya kwamba watu wanajiita wana hizo imani walizonazo, lakini matendo yamekuwa ni tofauti, sio matendo yanayoendana na Mungu. Mungu ambaye anahubiriwa, najua Waislamu walioko hapa wana Korani, lakini baadhi ya hizi imani ambazo tumekumbana nazo sidhani kama ziko kwenye hicho kitabu cha Korani, sidhani. Kwa hiyo tutazungumza kwa kina, kwa sababu kuna wadada wanaitwa wachawi na kuna wadada wanawaita mabosi wao pia wachawi. Kwa hiyo naomba kila mtu aliyefika mahali hapa twende tukachangie mawazo yetu kwa pamoja kwa nia ya kujifunza na kuhakikisha kwamba hizi imani zetu tulizonazo haziendi kuwa kikwazo kwa wengine, kwa sababu amri kubwa kuliko zote tulizopewa ni ya upendo. Yesu alisema hivi, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Sasa sidhani kama wewe ungependwa kuitwa mchawi. Si ndio jamani? Sasa kama wewe upendi kuitwa mchawi, iweje umuite mwenzako alafu unajishikilia kwenye imani yako ya dini? Sasa hayo yote ndio yaliyotuleta siku ya leo. Tumesema pamoja na kukutana kama ilivyo kawaida yetu, tutakula pamoja, tunabadilishana mawazo. Moja kati ya jambo ambalo ni nyeti tungependa leo tulipe nafasi ni hili la imani zinazoleta changamoto katika utekelezaji wetu wa majukumu yetu ya kila siku katika kazi za nyumbani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwakaribishe kwa niaba ya wenzangu wote ambao tuko katika shirika letu la haki za wanawake ambalo lina huu mradi wa Wadada Center, ili sasa wote tuweze kutoa mawazo yetu na maoni yetu kuhusiana na hii changamoto ya imani, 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 imani kwenye kazi, kwenye ajira, imani hizi tulizonazo inakuwaje? Na imani mkurugenzi mwenzangu ataongeza, sijui ni sasa au ni baadaye, lakini ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa linatusumbua sana, hasa upande wetu wa Wadada Center. Karibu.
Unajua imani za kiroho, nataka niwarahisishie ili mtakavyoweza kuchangia iwe rahisi. Imani za kiroho, dini zote, actually dini sio imani. Nataka ili iwe rahisi kuelewa. Dini ni mpangilio wa binadamu kumtafuta Mungu. But imani ni kitu unachokiamini wewe kiroho. Si umeelewa hapo eh? Ili iwe rahisi. Sasa sisi hapa hatuzungumzii dini. Sawa? Hatuzungumzii dini. Sawa? Tunazungumzia unachokiamini wewe kiroho au mwajiri wako, sio dini. Sawa jamani eh? Dini ni kila mtu ana dini yake. Dini ziko millions, si ndio? Lakini kuna imani yako wewe binafsi, wewe ya kiroho. Na tukisema kiroho tuna maana vitu vingi sana ambavyo haviko kwenye macho yetu, si ndio jamani eh? Kwa hiyo sasa sisi tunachokisema, hizi imani za kiroho hizi zinaleta changamoto gani kwa waajiri na nyinyi wadada? Si mmeelewa hapo eh? Zinaleta changamoto gani hizi imani ambako ziko ndani yako wewe kama dada na zingine ziko kwa mwajiri wako? Kwa nini? Kwa sababu imani ndio inayomfanya mfanya mtu atende, afanye au afikirie vitu fulani. Sijui mmenielewa hapo eh? Yaani imani yako, unachokiamini wewe ndio kinachokufanya wewe utende, uwaze, ufanyie watu vitu unavyovifanya kwa sababu ya kitu unachokiamini, si ndio? Sasa sisi tunachotaka kuzungumzia hapa ni je, hizi imani za kiroho tunadili nazo vipi ili zisiathiri nidhamu zenu kazini na utendaji wenu wa kazi? Si mmenielewa jamani eh? Hizi imani za kiroho tunadili nazo vipi ili zisiathiri utendaji wenu wa kazi na nidhamu zenu kwenu nyinyi na kwa waajiri wenu? Sijui mmenipata mpaka hapo eh?
Kwa hiyo tunachotaka nyinyi leo mtuambie kwa experience zenu, kwa mawazo yenu, si ndio? Kwa mfano nyinyi wote wengi hapa ni wadada, si ndio? Hizi imani katika huko mnakofanya kazi, kama kuna changamoto zilizowahi kuleta au ambazo zinawaletea bado au mnahisi zitawaletea. Sijui mmenielewa hapo. Idea hii tuongee hapa tupate mwafaka mwishoni na wengine nao wapate kitu. Si ndio jamani? Imani za kiroho zisiathiri kazi zenu, zisiathiri mahusiano yenu na waajiri wenu, ili mfanye nini? Mfanikiwe. Kwa sababu Mungu mwenyewe hana dini. Yesu hakuwa na dini. Mungu hana dhehebu. Yesu hakuleta dhehebu lolote. Ambaye atapata dhehebu la Yesu na Mungu aniletee. Sisi tunaelewa na hapo. Lakini hawa walituletea imani, faith. Si mmenielewa? Ambavyo ndio vitu vinavyowafanya watu wafanye mambo wanayoyafanya. Sasa sitaki niende deep sana kusema imani inatoka wapi. Of course kuna kusikia, kuna kuambiwa, kuna kukua na kuona, si ndio? Ukikua ukiona vitu fulani utaviamini, ukisoma ukiambiwa utaamini, sijui utagezea, si ndio? Hivyo vitu vyote imani zinatoka huko kwenye hizo mchanganyiko wa hizo information zote, mambo yote unayopata. Lakini kikubwa nataka kuzungumzia hapa ni imani za waajiri wenu na zenu zinaletaga changamoto wapi kwenye kazi, ili tujue jinsi gani tunaweza kusaidiana mfanikiwe. Kumbukeni lengo letu sisi, vyote tunavyovileta hapa ni ambavyo tumevipitia, vimetuletea shida. Kwa hiyo tunakuja kuvizungumzia hapa, waajiri wasikie na nyinyi msikie, mjue sasa tunavyoendelea mbele mfanye nini, si ndio jamani? Kama madam mkurugenzi alivyosema, kuna kesi zimetokea hivi karibuni na huko nyuma dada ameitwa mchawi. Waajiri pia wameitwa wachawi. Sijui mnanielewa hapo. Lakini hiyo ni nini? Ni imani, si ndio? Sijui mnanielewa, ni imani. Kwa hiyo hizo changamoto hizo tunafanyaje? Nafikiri Karo kuna definition alizipata zingine, unaweza ukazijazia ili wapate idea zaidi pia. Haya, twendeni jamani.
Wadada Center. Wadada Center. Kunaanza kuchangamka. Okay, hapa nilikuwa napitia definition ya imani kama mkurugenzi alivyosema. Anasema kwamba imani ni kuamini kwa moyo wote katika jambo fulani, hasa bila kuwa na ushahidi wa moja kwa moja au wa kimantiki. Ni msimamo wa ndani wa mtu kuelekea kitu anachoamini kuwa ni cha kweli, sahihi au muhimu, hata kama hawezi kuthibitisha kwa macho au kwa sayansi. Tumeelewa maana ya imani za kiroho. Kwa hiyo sasa wewe na imani yako katika utendaji kazi wako pale nyumbani kwa bosi, unahisi unaweza ukaathiri vipi mazingira ya pale nyumbani kwa bosi, au umeshaathiri kwa kiasi gani, au umesababisha jambo gani ambalo linakukosesha amani, limesababisha kazi yako ikaonekana ngumu, au umenenewa jambo gani ambalo limekufanya wewe ukajisikia vibaya, likashindwa yani ukakosa ile morali ya kufanya kazi. Tumeelewana? Kwa hiyo hilo ndo moja kwa moja tunachotakiwa tukidiscuss. Kwa hiyo nani anatuanzishia mjadala wetu? Kitu gani ambacho wewe kwa imani yako nahisi ni sahihi, ukakifanya bosi akakiona ni tofauti, ukazungumza ukaonekana ni tofauti, ukazungumza kikaleta athari kwenye malezi na makuzi ya watoto?
Ngoja ngoja Karo hapo kidogo.
Yeah.
Kwa sababu mada hii tunaileta kutokana na changamoto tulizopata, hebu tuanze nazo kwanza. Kuna changamoto upande wa mabosi wamewaita wadada wachawi, na kuna upande wa wadada wamewaita mabosi wachawi. Hebu tuanzie hapo. Wewe unapata uhakika gani wa kumuita bosi wako ni mchawi, au bosi wako anawezaje kukuita we mchawi? Yaani hapo nafikiri hicho ndio kiini cha kuileta nini hii mada, na ilipelekea pande zote ambayo hayo mambo yalitokea hawakuweza kuendelea tena na kazi. Kazi zitaendelea hapo? Mtu ameshakuita mchawi, utaendelea kukaa kwenye nyumba yake? Au bosi anaona dada ameniita mchawi, bosi atakubali uendelee kukaa pale? Kwa hiyo ikipelekea hatua ya mkataba kuvunjika, kuna watu wanapoteza pesa.
Sijui mnaelewa. Nyinyi mmekuja hapa kwa ajili ya kutafuta pesa, mnatafuta mitaji ya biashara, mwende mkafanye shughuli zenu, si ndio? Yanapoingia mambo ya imani sasa, sawa, yakavuruga ile mipango na mipangilio ambayo ilikuwepo, mkataba umevunjika. Kuna mtu atakosa hapo nini? Kuna bosi alikosa dada, alivyomuita dada mchawi, hana ushahidi, hatukumpa dada mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hicho kitu kwetu sisi hakina ushahidi. Lakini kuna dada mwingine naye hivyo hivyo kamuita bosi mchawi, katolewa kazini, na yeye kakosa dhamana yake. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo hili jambo liko deep, naomba twende kwenye kiini kwanza, alafu tutakuja kwenye aya.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwenda kwenye kiini, tuanze na mchawi ni nani?
Mchawi ni mtu anayeaminika kuwa na uwezo wa kutumia nguvu za giza au nguvu zisizo za kawaida kwa madhumuni mabaya, kama vile kumdhuru mtu kimwili.
Mchawi ni nani? Tusikilize huko. Haya. Kwa hiyo ngoja kwenye mfano usiende.
Naomba urudie tena. Naomba urudie. Mchawi ni nani?
Maana tumesikia sana mchawi mchawi mchawi. Haya, mchawi kwanza ni nani?
Mchawi ni nani?
Mchawi.
Hiyo definition ya ChatGPT.
Mchawi ni nani?
Yes.
Okay.
Mchawi. Mchawi ni mtu anayeaminika kuwa na uwezo wa kutumia nguvu za giza au nguvu zisizo za kawaida kwa madhumuni mabaya.
Okay. Sasa nguvu za giza ni zipi? Zile ukizima taa.
Okay.
Nguvu za giza ni zipi?
Nguvu za giza.
Hizo nguvu ambazo sio za kawaida tunaeleweka, lakini nguvu za giza. Nguvu za giza ni zipi? Haya. Nguvu za giza ni zipi?
Nguvu za giza ni nani? Wewe
Nguvu za giza.
Unaenda wapi?
Okay. Ngoja niulize nguvu za giza.
Nguvu za giza ni zipi?
nataka kieleweke.
Yaani hapa nataka tuelewe ili tujue huyu mchawi ni nani. Inawezekana kama upo leo tuondoke na wewe. Mchawi ni nani?
Kwa hiyo niulize nguvu za giza ni zipi?
Kwa sababu imesema nguvu ambazo sio za kawaida, sawa? Lakini imetaja nguvu za giza. Kwa hiyo nguvu za giza ni zipi?
Nguvu za giza ni nguvu au uwezo usioonekana unaoaminika kwa asili ya kishetani, kipepo au kisio cha Mungu.
Aya.
Hutumika kwa nia mbaya ya kuleta madhara kwa watu au vitu.
Twende taratibu.
Twende taratibu,
Twende moja, twende. Ni nguvu za nguvu za kishetani.
Nguvu za giza ni nguvu au uwezo usioonekana unaoaminika kuwa na asili ya kishetani, kipepo au kisio cha Mungu, na hutumika kwa nia mbaya ya kuleta madhara kwa watu au vitu.
Haya. Jamani, nguvu za giza ni nguvu za kishetani au kipepo au ambazo hazitoki kwa Mungu. Kwa nini hazitoki kwa Mungu? Kwa sababu Mungu ni wa upendo na amani.
Sasa tunaanza kuja sasa.
Tunaelewana jamani? Tunaelewana?
Hapo naanza kuelewa na mimi. Nilikuwa nimevurugwa.
Nguvu za giza ni nguvu za kipepo za kishetani ambazo zinakuja kufanya nini? Kuleta mambo mabaya ambayo sio ya kimungu. Ya kimungu ni yapi? Mambo ya kimungu siku zote yanaleta upendo na amani.
Hapa kuna tofauti ya nguvu za mwanga na za giza.
Mwanga tayari tunao. Tulia, utatuvuruga profesa. Umeona? Nguvu za giza, narudia tena, mnaelewa? Ni nguvu za kipepo za kishetani ambazo kazi yake ni kuja kufanya nini? Kuharibu. Na hizi sio za Mungu. Hizo ndo nguvu za giza. Na kwa nini sio za Mungu? Kwa sababu hazileti upendo, hazileti amani. Kwa hiyo niishie hapo ili tuendelee. Kwa hiyo mmeshaelewa hapo kwamba tofauti ya Mungu na shetani hapo.
Hizo za giza. Kwa hiyo okay.
Mmeelewa jamani?
Isome tena, mimi nimevurugwa. Hebu isome tena.
Haya, nitarudia tena.
Nguvu za giza.
Nguvu za giza. Okay, huyu ni mchawi, okay. Nguvu za giza. Nguvu za giza ni nguvu au uwezo usioonekana unaoaminika kuwa wa asili ya kishetani, kipepo au kisio cha Mungu, na hutumika kwa nia mbaya au kuleta madhara kwa watu au vitu.
Okay. Kwa hiyo vitu vya msingi kwenye hii definition amesema nguvu au uwezo unaoaminika. Kwa hiyo kwa nini tunaamini ni za giza? Kwa sababu zinakuja kuharibu. Sijui umeelewa eh? Jamani, tumeelewana hapo eh? Tunaamini ni cha Mungu kwa sababu kinaleta amani na upendo. Tunaamini cha giza kwa sababu kinakuwa nini? Kivuruge. Jamani, tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo tushaelewa nguvu za giza ni zipi eh? Haya. Kwa hiyo mchawi.
Ni mtu ambaye anakuwa na nguvu zisizo za kawaida na za giza hizo sasa. Hizo za kuharibu, hizo za kimapepo. Si ndio? Kwa hiyo sasa tunavyoitana wachawi tuna maana gani? Kwa nini? Kwa hiyo tumesikia hiyo situation ya mwajiri kamuita dada mchawi, dada kamuita mwajiri mchawi. Kwa hiyo twendeni sasa hapo, tuanzie hapo. Tushapata idea kwamba hizo nguvu zikoje, maana yake nini. Haya, twendeni. Tushajua wachawi ndio nani, si ndio?
Wanaleta uharibifu.
Wanaleta uharibifu gani na tofauti ni nini?
Uharibifu.
Kwa hiyo twendeni jamani. Cha msingi ni kwamba hizi imani za kiroho zinatuathiri vipi kazini na jinsi gani tunaweza kudili nazo. Kwa hiyo haya jamani, sio lazima iwe imekutokea wewe, labda ulisikia mwenzako, jirani yako, kwenu.
Yes.
Tunataka kusikia kutoka kwenu, kwa sababu chochote unachokisikia utakiamini. Wewe unaweza ukawa hujapitia hicho kitu, lakini ukakiamini kwa sababu umesikia au umeambiwa, si ndio jamani? Kwa hiyo tunataka muongee zaidi. Sawa? Haya.
Lakini pia kuna ile kwamba mtu ameitwa mchawi labda kutokana na matendo yake, vitu anavyovifanya. Labda kuna dada, kuna namna ile amefanya kitu ambayo bosi hajakielewa, akamwambia wewe mbona una roho mbaya hivyo? Huo ni sawa na uchawi. Yaani katika kuelekezana. Sasa labda nayo kuna hiyo pia.
Sasa turudi kwenye definition. Definition inasema nguvu ambazo sio za kawaida, si ndio? Nguvu za giza. Mimi nikikupiga kibao ni nguvu sio za kawaida hizo?
Za kawaida.
Au
Okay, sawa.
jamani, au mjanielewa au tumezidi kupoteza? Jamani, mimi naenda na definition au definition imesemaje?
Nguvu zisizo za kawaida.
Nguvu zisizo za giza.
Kawaida. Zisizo za kimungu.
Si ndio? Simeelewa? Kwani nikikupiga kofi ni nguvu za giza hizo? Ni mimi jamani, ni mimi mwenyewe nimekupiga kofi. Hata wewe unaweza kunipiga kofi. Si ndio au? Ila sidhani kama wote tunaweza kupaa na ungo.
Ina mfano mmoja. Mdada alikuwa anamwambia mtoto wa bosi. Ilikuwa tushaisolve. Anuse nguo ya ndani. Yaani akienda kumwogesha, akivua nguo ya ndani anamwambia nusa. Yaani
Kwa nani, ya mtoto au ya
dada anamwambia mtoto nusa hiyo nguo yako ya ndani ya kwake mwenyewe, kwamba anaenda kumuogesha. Sasa anamwambia vua nusa.
Ili wewe.
Sijui. Ndo tuliongea naye.
Yaani alikuwa anataka kuachieve nini?
Yeah.
Yani sielewa.
Ndo
Yaani malengo yake ilikuwa ili kwamba achukie harufu, asiwe anakojoa.
imani sijui. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini ndivyo alivyokuwa anamwambia. Sasa bosi akirudi kwenye situation kama hiyo akamwambia, kwa nini unamwambia mtoto afanye hivyo? Huo ni uchawi. Hiyo situation inaweza ikaekaje?
Hapana, hizo ni tabia. Sio uchawi. Kwa sababu ndio maana anasema kuna kitu unaweza kufanya kwa sababu ya wewe. Si ndio? Kuna kitu unataka kuachieve, si ndio? Lakini kuna vitu vinajulikana kabisa hivi ni vya kiimani. Sijui kama tumeelewana hapo.
Sawa.
Huyo dada kuna sababu ilikuwa anamfanya amwambie huyo mtoto afanye nini? Anuse. Sasa mimi sio mchawi. Ni mchawi wa mambo mazuri. Mtoto unapomwambia anuse mikojo yake au kama amejisaidia.
Sijasema amekojoa.
haya? Mimi naona hiyo kesi, twende kwenye case study iliyotokea hapa.
Okay.
Hiyo
Tunamsaidia na hiyo, tumsaidie na hiyo kumjibu. Manake labda inatokea. Hujasema amefanya nini?
Hajasema kwa nini alikuwa anamwambia afanye vile, lakini bosi katika kumuongelesha, katika kuongea naye akasema kwa nini unamwambia mtoto afanye hivyo? Hizo ni tabia za kichawi. Yaani huo ni kama ushirikina, unafanya hivyo kwa sababu gani?
Hapana, mimi kwa hiyo mimi nitakataa kusema ni ushirikina au uchawi. Ila kuna tabia zingine tu ni
Inborn.
uchafu, kama vile watu wanavyojichokonoa mapua yao.
Okay.
Utasema ni uchawi huo au? Au nyinyi mlivyokuwa wadogo hamjawahi kuchokonoa pua afu na lamba au?
Sasa. Ish.
Sasa mnakataa, si ni kweli au? Nyinyi si mnalea watoto nyinyi? Hapo watoto wanachokonoa pua afu anaenda na lamba. Sasa huo ni uchawi? Haya. Mnakataa kujibu.
yaani kuna vitu jamani watu wanasema ni uchawi, lakini sidhani. Mimi nataka nitoe mfano wangu halisi kabisa. Kucha zangu watu wanasema mimi mchawi. Lakini ni urembo.
Kucha zangu ni urembo, napenda kucha ndefu. Hazihusiani kabisa kabisa na hiyo habari ya uchawi. Lakini kwa sababu wana imani, yani walishajengewa kwenye fikra zao kwamba shetani au nani anakuwaga na makucha marefu. Sijui kama walitoa wapi.
Umeona wapi?
Lakini shetani tunayemsoma kwenye Biblia ni muongo, ni baba wa uongo. Kwa hiyo unapokuwa na zile tabia zake, kama we ni mtu muongo, ni mtu ambaye unaharibu, si ndio? Zile character ndio shetani. Lakini sisi tumewekewa fikra na imani potofu kwamba shetani unamuona na muonekano wake anakuwa na mapembe na makucha, sijui unaelewa eh? Ndio maana watu unakuta wanaenda kanisani, lakini wao ndio wanaongoza kwa hizo tabia na matendo ya shetani, si ndio eh? Tunaelewana hapo? Shetani sio, hakuna picha ya shetani. Tulichoambiwa shetani ni matendo, na matendo yake ni yanaongozwa na uongo, udanganyifu, si ndio? Wizi, uharibifu. Manake kama dada una hizo tabia, wewe ndio uko kwenye ufalme wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani, wa giza.
Wagiza. Tumepata definition ya giza hapo.
Tumeelewa jamani?
Ndio.
Tuko pamoja? Kwa hiyo huo ujinga ambao tumejengewa tujaribu kuufuta. Haya, tuje kwenye hili swala la mada tulionayo mezani. Nitaka tuende kwenye mifano hii tuliyokutana nayo. Huyo bosi ambaye alisema dada ni mchawi ni kwa sababu mtoto wake aliumwa. Tukirudia ile definition nimesema kwamba shetani ana nini?
Ina nguvu za kudhuru.
Nguvu za kudhuru. Kwa hiyo mtoto aliumwa ambazo sio za kawaida.
Ambazo sio za kawaida.
Sasa mtoto aliumwa, yeye akamhusisha dada kwamba yeye ndio amefanya mtoto wake afanyeje?
Aumwe.
Aumwe. Swali linakuja, wewe una uhakika gani? Una ushahidi gani kwamba huyu dada ndio amefanya mtoto aumwe? Kwa sababu mtoto kweli aliumwa, lakini unatoa wapi ushahidi wa kusema aliyefanya mtoto aumwe ni huyu dada?
Haya.
Ni
Twendeni jamani. Leo moto utawaka.
huyu hapa wa kwanza huyu.
Leo mada nzito eh? Mada yetu ya leo ni imani za kiroho zinaathiri vipi utendaji wa kazi au mahusiano kati ya bosi na dada. Tumepata few incidents ambazo dada amemuita bosi wake mchawi, bosi kamuita dada mchawi. Kama ulivyosikia, kwa sababu mtoto aliumwa, then anasema dada ndio kasababishia hicho kitu. Kwa hiyo dada mchawi. Haya.